Habari Tanzania, naitwa Emmanuel Gembe, mwigizaji, mwandishi pia. Katika kipindi cha miaka 2 cha uongozi wa Mheshimiwa Rais Samia, jambo kubwa kabisa la kumshukuru ni serikali kupitia Bodi ya Filamu kuanzisha Tuzo za Filamu Tanzania. Jambo hili limekuwa na faida kubwa sana kwa tasnia, lakini pia kwa msanii mmoja mmoja. Tuzo za Filamu Tanzania zimeongeza thamani kubwa sana ambayo awali haikuwepo na sasa ipo. Faida kubwa kwa msanii, imewapa nguvu na chachu kubwa ya kuweza kufanya kazi kwa ushindani, kazi ambazo matarajio yake yamekuwa ni kuingia katika tuzo na kupata pia masoko mbalimbali, ambapo zimekuwa ni kazi zenye ubora tofauti na awali jinsi ambavyo kazi zilikuwa na ubora ambao ulikuwa ni wa kawaida kabla ya kuanzishwa kwa Tuzo za Filamu Tanzania. Sisi kama UCI Motion Pictures tumekuwa washindi kuanzia 2021, tuliweza kuchukua tuzo ya filamu bora fupi ya mwaka ambapo ilikuwa ni filamu ya mwandishi, lakini pia Best Sound Design kupitia filamu ya Mgeni, na 2022 tukawa washindi wa mwongozaji bora kupitia filamu ya Nakupenda, ambapo kutoka UCI Motion Pictures mwongozaji bora alitoka kwetu ambaye ni Juma Sada. Hii kama UCI imetujengea nafasi kubwa sana kwa kutusogeza karibu na wadau hata ambao mwanzo hawakutuamini kutupatia kazi, na sasa wanatupatia kazi kutokana na kazi ambazo tumeweza kuzifanya kwa ubora mkubwa na kuweza kuingia katika mashindano kwa focus ya kuingia katika mashindano, lakini pia kufanya kwa focus ya kuweza kuangalia kazi zitakazoingia kwenye mashindano na kwenda katika masoko mengine tofauti ambayo yanapokea kazi zilizo na viwango vya hali ya juu. Natoa pongezi sana kwa serikali yangu kupitia pia Bodi ya Filamu kwa namna jinsi ambavyo mchakato unaendelea kwa kuweza kuboresha na kuhitaji kufikia viwango vile ambavyo duniani wanavihitaji. Lakini kupitia tamasha hili la Tuzo za Filamu Tanzania tumeweza kuona jinsi ambavyo mabadiliko makubwa yameweza kujitokeza kwa kazi ambazo zimeweza kufanya.